Watu wa Mungu, ningewasihi, tafuta Mungu wakati bado unakuwa, na kushauri
Tutazidi kumtumainia Mungu, tutazidi kumshikilia Mungu.
niliyapita kwenye shida, ingawa
Anatuvusha katika mengi.
siku zote
Tutazidi kumshikilia Mungu na kumtumainia Mungu.
nilipokuwa mdogo niliwaza mambo ya Mungu, nilijitahidi sana kufanya
Twende kwa nani? Tutaenda kwa Mungu. Tutabaki kwa Mungu
niyafanye maishani mwangu.
katika njia yote ya kwake.
Uliyetegea tegea siku nyingi na kushauri,
Tutabaki kwa Mungu, tukimshikilia Mungu, tukimlilia Mungu katika vilio vyetu, katika mateso yetu. Wanaomlilia wote tutamlilia Mungu katika taabu zetu, katika mateso yetu. Tutalia pamoja na Mungu,
Nitajaribu
kwa kuwa Mungu aliyajua yote haya,
yale makusudi
ndio maana akayaandika katika gombo lake,
siku zote
ili tuweze kuyatafakari na tuweze kukumbuka ukuu wa Mungu, kwa kuwa yeye ndiye Bwana wa majeshi.
nitajaribu
Tutabaki na Mungu, tutabaki na Mungu.
kwako uliyeniokoa,
Hatuna pengine pa kwenda,
najua mimi ni mwanadamu,
hatuna pengine pa kwenda.
sina nililojiamini
Tupo kwa Mungu, tulitoka kwa Mungu, tutabaki kwa Mungu.
ya kuonyesha picha yako,
Farao, mtambue Mungu yupo.
sana
Usijiinue juu,
nitapambana
usijiinue.
Yesu.
Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa, wala Mungu hachelewi. Muda wote anatenda. Mungu muda wote anatenda. Amina. Tutaangazia kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 34 mstari wa 19, mstari wa 15 mpaka 19. Zaburi 34 15, 19. Tasoma kama ilivyoandikwa
Twaliamini hilo,
katika kitabu cha Mwenyezi Mungu,
tumaini
katika gombo la Bwana Mungu wa majeshi. Amina.
tafuta jina lako,
Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake ukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya,
jina lako
aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na huwaokoa waliopondeka roho. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Ukiona watu wanalia, watu wanateseka, mateso ni mengi. Watu wananungunika juu ya ardhi yao, mateso ni mengi, mateso ni mengi. Wafugaji wanalia,
jina lako baraka
mateso ni mengi juu ya ardhi yao, lakini Bwana
jina lako
atayatenda na anayasikia yote hayo,
siku jina lako
na yanasikia yote hayo.
siku zote,
Unapoona Ngorongoro watu wanalia, Loliondo watu wanalia, Somela watu wanalia,
siku zote tulizopo duniani, bila hilo kuishi duniani
wanaililia ardhi yao waliopewa na Mungu.
ngumu sana.
Ardhi yao waliopewa na Mungu.
Kuweza kukaa duniani ni shida kubwa,
Mungu yupo,
ni tumaini kuu kwetu.
Mungu yupo.
Asante.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote.
Hata hapa wewe ni
Pamoja na shida kuwa nyingi, Bwana ndiye mfariji wa yote.
Asante kwa faraja yako,
Inauma, inauma.
tunakuomba
Watoto wa baba mmoja, watu wa nchi moja, watu wa taifa moja, hawa wanasherehekea udhalimu, hawa wanaumia na udhalimu.
tuongezee tena
Inauma,
Tende anasema njoo ima,
tunaumia
tunakuamini sana,
unapoona mtu analia, anahuzunika juu ya mifugo yake, juu ya ardhi yake. Inaumiza, inaumiza. Mungu yupo. Tusijisahau sisi binadamu, hatukuja duniani kwa ajili ya kunyanyasana wala kutesana.
ningewasihi
Tupo kwa muda duniani, tutaondoka. Duniani tupo kwa muda, tutaondoka. Tutajibu nini mbele ya Mungu?
na kushauri
Mimi nitajibu nini? Wewe utajibu nini mbele ya Mungu?
pita kwenye shida
Leo tunaongea, kisha tutaongea.
siku zote,
Hatutaongea kwa maana tutakuwepo, tutaongea, tutakuwa tumetoweka, na wewe utakuwa umetoweka. Je, mbele ya Mungu utajibu nini?
kufanya yale yaliyotakiwa
Utamwambia nini Mungu aliyekuumba? Kipi ulikifanya juu ya kiumbe ardhi? Au mimi kipi nikifanya juu ya kiumbe ardhi?
kushauri tafuta Mungu
Ngorongoro wanalia, wanateseka. Loliondo wanalia, wanateseka. Msomero wanalia, wanateseka. Watu wa Mungu, viumbe vya Mungu, tumefika wapi nyakati hizi? Tumefika wapi? Kila mmoja akijaribu kuitafakari njia yake anayokwenda, anayoipitia. Je, iko sawa mbele ya Mungu? Iko sawa mbele ya Mungu? Au tunajiendea tu kama kujiendea? La hasha. Dunia Mungu ameiweka ni ya taratibu. Kama Mungu mwenyewe ni wa taratibu, basi na dunia tupo kwa taratibu na kuishi kwa taratibu.
kwako uliyeniokoa.
Tupo kwa taratibu na kuishi kwa taratibu.
Mimi ni mwanadamu,
Na ndio maana tunazaliwa na mwisho wa siku tunakufa na tunahukumiwa.
zaidi ya
Baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu.
sana kuonyesha picha yako
Je, tutajibu nini mbele za Mungu? Vilio na mateso hivyo vitu havionekani machoni pa watu? Havionekani. Mungu ananena Zaburi sura ya 34 mstari wa 15 mpaka 19. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake ukielekea kilio chao. Na masikio yake ukielekea kilio chao. Mtu anapolia kilio, vilio, Mungu anasikia.
ewe mwamba wa majeshi,
Ndio Mungu Bwana anasema masikio ya Bwana ukielekea kilio chao wanaolia.
Baba wa majeshi,
Bwana huangazia macho yake.
twalitumaini hilo,
Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo.
jina lako
Tunatafakari nini
katika hali ngumu.
tunapoona watu wanalia, watu wanateseka
Asante Baba,
katika kiumbe halisi juu ya uso wa dunia, juu ya uso wa ardhi, juu ya uso wa nchi,
limekuwa na nguvu kwetu,
katika nchi yao Mungu aliyowapa, katika ardhi yao Bwana Mungu aliyowapa.
limekuwa na baraka kwetu
Tunaumia kwa kuwa sisi ni wapitaji,
siku zote.
kwa kuwa sisi ni wapitaji.
Wewe ni Mungu siyekosolewa. Jina lako
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waokoa waliopondeka roho. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Pamoja na taabu na mateso yote hayo, lakini Bwana atakuja, atahukumu.
tulizopo duniani,
Mkono wa Bwana utashuka,
faraja
mkono wa Bwana utashuka,
tulizopo duniani,
mkono wa Bwana utashuka, kwa kuwa mbingu na nchi vyote ni vyake, na sisi wenyewe ni wake. Mkono wa Bwana utashuka.
jina lako
Imetupasa tuzitafakari njia zetu na mienendo yetu.
ni shida kubwa, jina tumaini kuu.
Mkono wa Bwana ni mkubwa. Hakuna aliyeshindana na Mungu akamshinda. Hakuna aliyeshindana na neno la Mungu akalishinda. Hayupo. Hajazaliwa, atazaliwa, atakuwepo milele na milele. Amina.
Oh Yesu,
Hayupo.
asante kwa
Hakuna aliyejiinua juu ya Mungu akabaki salama mikononi mwa Mungu.
tuongezee tena nguvu.
Sauti ya Mungu inapotoka,
Uje kwetu tena. Mwimba tenzi anasema njoo,
sauti ya Mungu ni sauti ya Mungu. Neno la Mungu ni neno la Mungu.
tunakuamini,
Hakuna mwenye uwezo wa kulipinga.
tutakupenda.
Kwa kuwa sisi wote tulitoka kwa Mungu, tutarudi kwa Mungu. Kinatupasa tupendane, tuhurumiane. Tupendane, tuhurumiane.
Watu wa Mungu, ningewasihi, tafuta
Mungu ni mkubwa. Mkono wake ukishuka,
ningewasihi, tafuta
hakuna mwenye uwezo wa kuzuia.
na kushauri
Watu wanalia juu ya ardhi yao.
niliyepita
Watu wanalia juu ya ardhi yao.
nilitafuta Mungu
Watu wa Mungu aliowaumba wanalia.
tangia
Wanalia mchana na usiku, wanalia
niliwaza mambo ya
juu ya ardhi yao, juu ya mifugo yao, wanalia.
sana kufanya yale yaliyotakiwa niyafanye maishani mwangu.
Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake ukielekea kilio chao.
Patapo nafasi wakati mgumu wowote,
Haya Mungu yote aliyajua. Ukilia kwa haki, Mungu atakusikia na atakusikiliza, na mkono wake Mungu ataushusha
nitakupenda
kwa yeyote yule ayasababishayo hayo yote.
kufanya
Imetupasa tuwepo mikononi mwa Mungu siku zote za maisha yetu.
niliyofanya siku zote kwa bidii kubwa, bila kukata tamaa, nitapambana sana,
Amina. Tunaporejea kitabu cha Mwanzo sura ya 13,
isha kwako uliyeniokoa.
wakati Abrahamu anashuka nchini Misri,
Sina nililo jema
kitabu cha Mwanzo,
zaidi ya
alikuwa na mifugo na ng'ombe wengi,
nitajaribu
na huko alizaliana wengi, na aliondoka nao wote.
Aliondoka nao wote, hakudhulumiwa mfugo wake hata mmoja, aliondoka nao wote. Ufugaji ulikuwepo, Mungu anautambua. Ufugaji ulikuwepo, Mungu anautambua. Ufugaji upo na ni Mungu ndio kaweka. Mungu ndio kaweka wanyama, Mungu ndio kaweka binadamu, na kitu lazima kizae kiongezeke. Kama akizai na kudhalila na kuongezeka, hicho ni mapooza.
Lina nguvu, ewe mwamba wa majeshi. Jina lako
Mungu ni Mungu.
ewe majeshi.
Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu.
Twaliamini hilo,
Ndio maana tunasoma maandiko ya Mungu kwa kuwa ni Mungu, tukitafakari njia yake na ukuu wake, ili tuweze kuhekimika kwayo
tumaini twalitafuta hilo jina
katika gombo lake hilo atuelekezayo tuwe kwayo.
changamoto.
Amina.
Lako ndilo utatuzi wa pekee katika hali ngumu. Nitakuamini milele, Asante Baba. Nitakupenda milele,